Marioo baada ya kuwa amejibu ishu ya kwa nini mama yake mzazi waga haonekani na haonekani kula bata kama ambazo anakula mama mkwe Kajala Masanja, kwa sababu kwa mujibu wa watu ni kwamba Kajala Masanja na yeye pia agana kula bata kwa pesa za Marioo kupitia mgongo wa Paula. Sasa watu wanaulizana hapa kuwa je, mama yake Marioo yeye mbona waga hatumuoni akisafiri kwenda huko Madubai ambako kila siku Paula na mama yake Kajala Masanja tunaona wanaenda. So Marioo ameweza kumjibu shabiki na kuwajibu pia watu wengi ambao walikuwa wanajifikiria hicho kitu, ambako maoni ya watu sasa amekuwa ni mengi baada ya kuwa Marioo amemjibu shabiki huyu ambaye amecomment kwa Kajala Masanja baada ya Kajala Masanja kuwa ameposti yuko Dubai anakula maisha anaenjoy na Paula. So Marioo akaja akaweka emoji ya love kwenye comment section. Kuna shabiki huyu anajiita Samia Meles. Akaja akasema kwamba mbona Marioo, mbona mama yako hatumuoni kwenye hizi vacation jamani? Mbona mama yako hatumuoni kwenye hizi vacation jamani? Na Marioo akamjibu huyu Samia Meles kwa kumwambia kwamba mama yangu hapendi mambo ya mitandaoni. Mama yangu hapendi mambo ya mitandaoni. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba waga anaenda wote, wanaenjoy wote huko, lakini mama Marioo yeye si mtu wa mitandaoni, si mtu wa kupenda vitu vya kupostiwa mitandaoni. Kwa hivyo inawezekana aga anaenda wote, lakini yeye yani hataki kupostiwa. Unajua zile wanaenda wote, lakini yeye hataki kupostiwa, labda kwenye mavideo na nini, yeye bwana anakuwa hayupo. Ndio maana sasa Marioo anasema mama yake yeye hapendi mambo ya mitandaoni. Sio kwamba haendi, anaenda labda lakini ndo hivyo, hapendi vitu vya mitandaoni, hapendi kupostiwa mitandaoni kwamba bwana huyu ndo mama yake Marioo na nini hivyo. Sasa hapa replies hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Marioo kuwa amemjibu huyo shabiki. Huyu anasema kwamba huyu akaja akasema kwamba utamuona siku ya harusi wall out. Kwamba bwana, kwa wale ambao pia hawajamuona mamake Marioo, kwa sababu hata pia watu walijiuliza kwenye ile baby shower lakini pia kuna kitu gani ambacho Marioo alikifanya kila ambacho watu wakawepo wengi. Ilikuwa ni sherehe gani ile? Walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanafanya ile baby shower nini? Na kitu kama hicho, watu hawakumuona mamake Marioo, so wakaanza kuulizana na nini. So huyo hapa anamwambia kwamba kama ni mamake Marioo, jamani, mtamuona siku ya harusi. Huyu akaja akasema kwamba pia na yeye yupo, lakini ndo hivyo haonekani kwenye makamera. Huyu anasema Marioo, yupi anapenda mambo ya mitandaoni? Anamuuliza kwamba sasa ni mama yupi ambaye anapenda mambo ya mitandaoni? Si mama mkwe wake jamani Marioo. Mama yake mzazi Marioo hapendi mambo ya mitandaoni, mama mkwe ndo anapenda mambo ya mitandaoni. Huyu anasema kwamba Marioo, mbona mama yako hatumuoni kwenye hizi vacation? Amerudia comment na Marioo, hii comment by the way imejirudia. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Kajala Masanja kwanza ni young, lakini pili ni msanii anatambulika, so kuwa mtandaoni ni sawa hapo, hapana baya wala zuri. Anasema umuhimu wote ni mama. So huyu hapa nadhani amemjibu huyu aliyeuliza kwamba sasa Marioo yupi anapenda mambo ya mitandaoni. So huyu hapa akaja akamwambia Marioo hajakosea kwa sababu Kajala Masanja kwanza ni myang lakini pia ni msanii anatambulika, so kuwa mitandaoni hakuna baya. Huyu akaja akasema kwamba Marioo kasaidia wazazi wako kwanza dogo, achana na hawa. Huyu akaja akasema kwamba watoto wa kiume alipooa ndio mama mtu anafaidi kuliko tuliomzaa. Sasa huyu hapa anasema watoto wa kiume ndo tabia zao hizo, alipooa mama mkwe ndo anafaidi kuliko waliomzaa. Huyu anasema Marioo, hela zako za muziki zinaishia kwa mama mkwe.
Kwa hiki moja ya kucheka kweli kweli. Lakini ndio hivyo, jamaa kashafafanua kwamba mama yake hapendi mambo ya mtandaoni. Kwa hivyo inawezekana wanakuwa kule, lakini ndio hivyo, si mtu wa mitandao. Huyu anasema kwamba ukisema ufuatilie maisha ya watu mitandaoni, anasema utamkufuru Mungu. Jamani, nilimuona Mama Amara mlimani, nilitamani kulia, toka hapo najiona mimi ni mzuri mno. Anasema na maisha anasonga mbele. So huyu hapa anasema alimuona Mama Amara mlimani, alitamani kulia. Toka hapo basi yeye anajiona ni mzuri kweli kweli, maana alikuwa anadhani labda Mama Amara ni mzuri kumshinda yeye. Huyu anasema dada wa kazi huyo kaenda Dubai, wewe una kazi ya kudharau kazi za wenzako, umekaa sehemu moja tu kama muembe. Huyu anasema tena kavaa nguo za brandi kubwa. Huyu anasema mbona kwamba mbona unaninafikia na sina passport jamani. Yeye anasema kwamba mtuambie ukweli basi, au mdogo wake Marioo ndo kawa dada wa kazi nini? Yeye akaja akasema comment hii ndo nilikuwa naitafuta. Anasema kila mtu na zali lake jamani. So watu hapo wanasema dada wa kazi wa Paula amefika Dubai. Wakati kuna wengine hapa waga wanadharau kazi za watu na kuona kuwa wao ndo namna gani vipi. Haya, huyu akaja akasema kwamba ndo tufokee jamani. Huyu akaja akasema kwamba sasa mbona huyu akaja akasema kwani wenzetu hera mnatoaga wapi jamani? Huyu anasema mimi nilikuwa najiuliza kimoyomoyo, majibu sina. Huyu anasema si kodi zetu wanatembea na vigogo wa serikalini hao. Anasema kwani ulishaona huyu dada anafanya kazi gani Kajala? Huyu akaja akasema kwamba si anatoa Marioo jamani pesa. Huyu anasema wakiitwa kule mbele kwa mbele kwamba wakiitwa kule mbele kwa mbele hatunywi sumu hatujinyongi, mnawaona wajinga. Huyu akaja akasema kwamba hata danga huna Kajala. Anasema kwamba hata danga huna mjini shogangu, umeungana na mwanao kumchuna Marioo. Eti hata danga huna mjini shogangu, umeungana na mwanao kumchuna Marioo. Huyu akaja akasema nakwambia ndio maana Marioo hamuoi huyu Paula. Huyu anasema kwamba anachosha sana huyu mama. Anasema hampi uhuru kabisa mwanae aenjoy na mwanaume wake. Anasema kupe, yani kupe kutwa. Yeye akaja akasema anasemaje huyo? Anasema mama yako akikupa uhuru wewe inatosha. Huyo Marioo na Kajala Masanja nani wa kwanza kuwa star? Yaani unaleta makasiriko na maisha ya watu wa bongo bwana, vichwa maji kweli kweli. Huyo akaja akasema huyu bibi anazeeka jamani. Labda kwamba huyu bibi kuzeeka, labda tuzeeke sisi. Huyu anasema haiwahusu, lakini leo nimeposti status nzuri sana. Huyu anasema kwamba me and you and Juju next year.